Karibu kwa Shamba Shape Up.
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Mwaka huu tunasherehekea miaka 10 ya kipindi chako murwa cha televisheni.
Kwa mara nyingine tumezuru kote nchini Kenya kukutana na wakulima wenye bidii
Tunawasherehekea kwa kuwapa mbinu na maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata hali ya hewa inapozidi kubadilika,
Tunawapa msaada wanaohitaji kuzalisha zaidi
wapate mavuno zaidi.
na waongeze kipato chao,
Tunakutana na jamii zao na kuingia jikoni mwao kuchambua wao wala nini, kinatoka wapi na ni jinsi gani kinaweza kupikwa visafi, haraka, yenye afya na kwa bei nafuu.
na wakati huo huo kuongeza virutubishi kwa jamii,
Tutaona jinsi wakulima kote katika kanda hili watanufaika kutokana na mashauri ya wataalamu wetu.
huku wakijifunza baina yao kwa kila njia.
Jiunge nasi katika safari hizi na jumuika katika uzoefu wa wakulima huku wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Karibu!
Kwa Shamba Shape Up.
Leo tuko Yatta, kaunti ya Machakos.
Machakos inajulikana kwa kutengeneza filamu mzuri.
Aha, sasa Tony, wakati unapokaribisha watu waone kipindi utamwiga nani?
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja. Huyo sasa ni Donald Trump. Kiko Kenya?
Karo.
Eliud.
Karo.
Ah, huyo ni Akothee.
Karo. Karibu, karibu kwa Shamba Shape Up.
Kwani huyo si Akothee? Kwani wewe ulikuwa unamwiga nani?
Mkulima wa leo ni Victoria.
Victoria amekuwa mkulima kwa miaka 7. Analima pojo au choroko, mahindi na pia ameanza kulima viazi vitamu vya rangi ya chungwa au viazi karoti.
Victoria amekuwa akifanya kilimo vizuri, lakini anahitaji ushauri wa kitaalamu kuboresha kilimo chake hata zaidi. Victoria, habari ya Yatta?
Yeah. Yatta iko poa, mvua inanyesha kabisa.
Ehe. Ukulima uonaje hapa?
Ukulima pande hii ya Yatta ni mzuri sana.
Haya basi, tuambie, katika kila shamba basi kuna changamoto. Shamba lako uko na changamoto gani?
Fall Armyworm, hiyo ndio challenge ile kubwa sana.
Naam.
Aha.
Kwekwe inanisumbua wakati huu wa mvua kwa sababu huwezi palilia kama kunanyesha. Lazima ungojee mvua iishe alafu uende kupalilia. Nayo mvua inaamkia kila siku, kila siku.
Unakuza aina gani ya ngwashe?
Orange.
Rangi ya chungwa.
Yeah.
Na inakupeleka namna gani?
Iko na vitamins, tunaikula na tunauza.
Basi una bahati manake tuko na mtaalam ambaye anakugojea ili akufunze mengi kuhusu viazi vitamu vya rangi ya chungwa.
Karibuni na ni asante.
Haya basi tuende tukutane na mtaalam.
Okay.
Haya. Kinachofuatia, tunajifunza kuhusu mbinu bora za kupanda viazi vitamu vya rangi ya chungwa au viazi karoti kwa ufanisi. Tunagundua namna teknolojia ya push-pull inavyopigana na viwavi jeshi. Viazi vitamu ni chakula cha kawaida nchini Kenya. Hata hivyo, wakulima wameanza kuona faida ya kupanda viazi vitamu vya rangi ya chungwa ama karoti kutokana na faida zake kubwa za virutubisho na ongezeko ya thamani sokoni. Nakutana na Victoria kujua kwa nini amechagua hii aina. Victoria, ulianza kupanda viazi vitamu lini?
Yeah. Nilianza mwaka jana.
Aha, na viazi vitamu ambavyo uko nazo hapa ni aina gani?
Orange.
Orange fleshed sweet potatoes, rangi ya machungwa.
Yeah. Rangi ya machungwa.
Kwa nini ukaamua utapanda viazi vitamu aina hiyo?
Ni chakula, iko na a lot of vitamins na pia tukikula zile zinabaki tunauza. Tunapata pesa.
Na wakati wa mavuno unapata nyingi?
Mavuno iko mingi, huwezi maliza peke yako. Yeah.
Hata mimi siwezi maliza peke yangu.
Huwezi maliza, lazima uuze.
Ni vizuri, ni vizuri.
Yeah.
Nimeona mtaalam yuko tayari anatugojea, twende tumuone.
Asante.
Haya. Uhitaji wa virutubisho za matunda au mboga mboga zenye kazi rahisi kuhudumia ni bora maishani mwa wakulima Kenya. Mboga mboga au zao moja linalosuluhisha mengi kati ya wasiwasi hizi ni viazi vya rangi ya chungwa au OFSP kwa kiufupi.
Viazi vya rangi ya chungwa au viazi karoti ni zao linalopatikana kiurahisi, kwani linapandwa kwa urahisi na kuhudumiwa kwa urahisi na vinatoa nafasi nzuri zinapouzwa sokoni. Victoria ana wingi wa viazi vitamu vya rangi ya chungwa na amekuwa akizikuza tangu Septemba mwaka 2019. Moses Wamalwa ni mtaalamu wa kilimo biashara kutoka SIP na amekuja kuona namna Victoria anavyomudu mimea yake ya OFSP. Bwana Moses, vizuri sana kukupata hapa.
Yes. Asante sana pia.
Naona shamba ushalikagua.
Nishatembea, nishalikagua. Kweli hata
Una hamu sana kutufahamisha yale ambayo umeona.
kweli.
Lakini kwanza kabisa wacha tusikie kutoka kwa mkulima. Mkulima Victoria, wakati ulipoanza ukulima wako wa viazi tamu orange fleshed, ulianza, jambo la kwanza kufanya ulifanya jambo gani?
Yeah. Nilikagua ile mbegu mzuri.
Aha, sioni vizuri sana.
Yeah.
Ukipata mbegu kutoka kwa mkulima ambayo ameidhinishwa, mazao yako itakuwa ya juu sana.
Kwa hivyo mwanzo mzuri ni mbegu mzuri.
Mbegu ndio kitu ya kwanza.
Haya basi ukapata mbegu alafu
Nikatayarisha shamba, alafu nikaweka mbegu.
Ehe. Na sasa tumefika kiwango hiki.
Yeah.
Bwana Moses, sasa tuambie kwa ukaguzi wako uliona nini?
Yes. Amejaribu.
Aha, kazi nzuri.
Na mimi nataka kumpea hongera sana kwa kununua mbegu kwa mkulima ambao ameidhinishwa. Lakini mbegu peke yake haiwezi kupea mapato yale wewe ungependa. Kuna vitu kadhaa inatakana iangaliwe, na kimoja ambayo naangalia hapa sana, kuna makwekwe iko mingi hapa, natakana iwe imetolewa.
Mbona kwekwe nyingi hivi?
Wakati
Victoria.
Ni vile tu kulikuwa kunanyesha, singelima kukinyesha.
haitakikani hivyo kwa sababu huwezi jua mvua itachukua muda mgani. Na hii makwekwe ina compete na chakula na mimea yenyewe. Kwa hivyo mapato itakuwa kidogo ukiachilia makwekwe inakuwa mingi hivi.
Tung'oe, tung'oe, tung'oe kwekwe.
Inatakana inatolewa wakati unaofaa.
Na
Baada ya wiki 3 baada ya kupanda unatakana uwe umeenda umeng'oa.
umetoa.
Baada ya wiki 3 tena zingine unatakana uwe uko hapo unatoa.
Sawa sawa. Jambo lingine ni gani umejionea?
Yes. Ile kitu kingine ambayo nimeona hapa ni idadi ya mbegu kwa eneo. Ukiangalia hapa sana, ile nafasi ni kubwa. Inatakikana kutoka kwa mmea mmoja hadi mmea mwingine tuwe na futi 1.
Sasa hii itapotea kabisa.
Sasa ni kama umeharibu shamba bure.
Kupata faida maradufu kwa shamba lako, panda vishina vya viazi vya rangi ya chungwa au viazi karoti kwa nafasi ya futi 1 au sentimita 30 kati yazo.
Kitu kingine ambayo nimeona hapa ni kuwa hii ridge, mtaro hii ambayo imetengenezwa, mchanga imeenda kando, inatakikana iletwe vizuri, mdongo uletwe vizuri.
Mtaro na mwinuko.
Hii jembe iko wapi?
Aha. Ipande juu. Inafaa kuwa kimo kigani?
Inatakikana iwe kimo ya futi 1 kutoka kwa mtaro chini mpaka hapa iwe kimo ya at least futi 1.
Mwinuko wa juu. Futi 1.
Na unafunika hivyo, na hii kufunika
Aha. Wacha tusaidie.
inasaidia kwa sababu kuna wadudu wanapata nafasi kuingia kwa mmea huko chini. Na ukifunika hivyo unafunika zile nyafwa ambao mdudu inaweza ingilia hapo.
Aha.
Na pia ukipeana nafasi kubwa hivi, mazao yako inakuwa kubwa mzuri, size mzuri ambayo ni mzuri kwa soko na pia maneno ya processing.
Aha. Ehe.
Processing.
Aha. Ili kupata viazi vikubwa, matuta lazima yawe mita 1 kwa upana na urefu wa sentimita 30 kwenda juu. Umejionea lipi lingine?
Kuna mimea zingine iko infected, imeathirika na wadudu.
Imeathirika na magonjwa.
Angalia vizuri upate ya kuwa hii iko na manyoya kwa sababu ya wadudu ambayo tunaita mites, na wakiingilia mmea ile inakuwa ni kuwa wananyonya maji, chakula. Kwa hivyo ile kiwango ya mapato ambayo utapata kwa huu mmea inarudi chini.
Chini.
Na sio hiyo peke yake, kwa ikitoka hapa inaenda kuenda kwa mmea mwingine.
Mwingine.
Kwa hivyo routinely ukitembea kwa shamba yako, takana uwe unaitoa kila wakati. Usichukue zaidi ya siku 3 bila kutembea kwa shamba lako, okay?
Anakagua ukaguzi wa mara kwa mara.
Unakagua shamba, unakagua mara kwa mara, unatoa ile mmea ambayo inakaa off type.
Na nikiangalia naona mashimo mashimo na matundu kwenye mimea.
Kuna mashimo, na hii ni kwa sababu imeathirika kidogo sababu ya yule mdudu tunaita caterpillar. Huyo ndiye anakula hiyo matawi.
Na sana sana ukitembea kwa shamba yako mapema utaona mayai kwa matawi. Na hiyo mayai ndio inazaa hii mdudu. Kwa hivyo ukiwa unatembea kwa shamba yako kila wakati utatoa yale mayai, utatoa hiyo mayai, na ukitoa hiyo mayai utapata ya kuwa huwezi pata hawa wadudu.
Huyu mdudu.
Wadudu.
Sana sana hatuambii mkulima kupiga dawa kwa sababu ni rahisi kucontrol bila kuchukua, kutembea na kuchukua tu.
Haya basi, unaona mavuno yake yatakuwa namna gani?
Kwa mmea kama huu mmoja unaweza pata viazi ya size ya kadri medium size ile inasema kuanzia 3 inaweza elekea mpaka 6. Sasa itategemea ni vile umeichunga namna gani, maji imepata namna gani, umeilinda namna gani, umeiangalia namna gani. Hiyo yote inategemea iko na effect na ile mazao utapata kwa ule mmea.
Kuanzia 3 hadi ngapi?
6.
3 hadi 6, sio itakufurahisha sana?
Sana sana sana.
Okay.
Orange fleshed sweet potato, hakuna kitu kimoja kinakuwa wasted. Hakuna kitu utatupa. Kuanzia mizizi hadi matawi juu. Viazi chakula, kuuza, matawi ng'ombe chakula.
Chakula.
Matawi yenyewe inaweza tumika kama chakula ya binadamu, kama mboga nyumbani.
Asante. Asante sana.
Asante.
Hivyo wakulima, kama unakuza viazi bora vitamu vya rangi ya chungwa, unaweza kuviuza katika masoko ya viazi au kuviuza kwa wasindikaji kwa bei nzuri. Hakikisha unabakisha baadhi ya viazi nyumbani kwa ajili ya familia, kwani viazi vitamu vya rangi ya chungwa ni vizuri kwa ajili ya afya ya jamii yako. Kama unahitaji kujua zaidi kuhusu jinsi ya kuanza kilimo cha viazi vitamu vya rangi ya chungwa, tafadhali wasiliana na iShamba. Tuma neno join kwa nambari 21606. Haya basi, baada ya mapumziko,
Tujifunze kuhusu kudhibiti magugu au kwekwe kwa matumizi salama ya viwadudu baada ya kupanda na
tuone jinsi viwavi jeshi vinavyodhibitiwa kwa teknolojia ya push-pull.
umerudi tena kwenye Shamba Shape Up.
Bado tuko hapa katika kaunti ya Machakos, katika shamba la Victoria.
Baadaye kwenye kipindi jifunze kuhusu kudhibiti magugu au kwekwe kwa matumizi salama ya viwadudu baada ya kupanda.
Na tuone jinsi viwavi jeshi vinavyodhibitiwa na teknolojia ya push-pull, sukuma vuta. Victoria ana tatizo kwenye mahindi yake kutokana na uvamizi wa viwavi jeshi. Victoria, naona hapa ni changamoto kabisa.
Viwavi jezi zimevamia mahindi yangu
Na umekuwa nazo hapa katika shamba lako kwa muda gani sasa?
kwa mwezi mmoja.
Na wameshambulia kila eneo ama ni hapa tu?
Kila eneo kwa majirani, hata Machakos yote.
Kuna njia ambayo inajulikana kama push-pull technology. Umeisikia?
Bado.
Usitie shaka, manake sisi tutakusaidia pamoja na wakulima wale wengine ili muweze kupambana na viwavi jeshi. Viwavi jeshi bila shaka vinasababisha madhara makubwa sana katika nchi yetu. Ndipo basi nikaelekea Mbita Point, kaunti ya Homa Bay, kujua mengi. Badala ya kutegemea viwadudu na madawa kudhibiti wadudu waharibifu kama viwavi jeshi, magugu ya striga na mabuu au stem borer wa mahindi, wakulima wengi wanatumia njia ya kibiolojia inayoitwa push-pull. Usijali, sio ngumu kama unavyodhania. Push-pull ni pale mahindi yanapochanganywa kupandwa na mmea aina ya mkunde unaoitwa Desmodium. Hii Desmodium inatoa harufu ya asili inayosukuma wadudu haribifu mbali na mahindi. Kisha nyasi za nepia zinapandwa kuzunguka shamba ambazo zinatoa harufu asilia ambayo inavuta wadudu kutoka kwenye mahindi. Sukuma vuta. Kituo cha Kimataifa cha Wadudu, The International Center for Insect Physiology and Ecology au ICIPE, kiko katika mipango ya kusaidia kupunguza umaskini na kuhimiza usalama wa chakula kwa kuendelea kudhibiti wadudu waharibifu na wadudu wenye manufaa kwa ajili ya mbinu za kilimo hai au organic farming na kibiolojia ulimwenguni. Dickens Yagol ni mtafiti wa ICIPE na ataelezea zaidi.
Mtindo huu au mfumo wa push-pull umekubalika sana katika ulimwengu ama umekubalika tu hapa?
Hii teknolojia ya push-pull ilikuwa imeanzishwa hapa Western Kenya, lakini saa hii imeenea mpaka imeenda sehemu mingi ya Kenya, imeenda East Africa na hata Southern Africa, na kwa wakati huu sasa hata imeenda kwa nchi 5 West Africa.
Aha. Na kwa sasa kuna njia nyingine ya kuzuia viwavi jeshi isipokuwa vuta sukuma?
Kwa saa hii ni vuta sukuma ndio inatumika kumaliza fall armyworm. Inatatua shida mingi ya wakulima, sio shida moja. Anaweza kuwa ako na shida ya tiger weed, tembora, na sio tu hizo shida yenye ako nayo kwa shamba. Mwishowe atatumia hizi desmodium na nyasi kama lisho ya mifugo.
Victor ni mfano mzuri wa mkulima kutoka kaunti ya Kisumu anayehudumia shamba lake la push-pull vizuri. Bwana Victor, habari yako bwana?
Hello. Jambo jambo. Karibuni sana, karibuni sana.
Sasa unapambana na kwekwe ama namna gani?
Hii sio kuweke iko, lakini kitu muhimu nataka ni palilie hii manyasi yangu ya desmodium na shamba mahindi.
Aha. Aha. Usimamizi mzuri wa push-pull, mkulima anafaa kujiandaa kivipi?
Kujiandaa labda ukianza kulima inataka shamba ile imetengezwa vizuri, hakuna makwekwe mingi, unatengeza safi, halafu ukishatengeza vizuri wakati wa jua, halafu ndio wakati wa mvua unaanza kupanda.
Aha. Kwa hivyo na hii nyasi ya desmodium mkulima anafaa iwe nafasi gani kutoka kwa mahindi?
Mahindi na mahindi sentimita 75. Alafu desmodium inakuwa katikati yao kabisa.
Na ikuwe kwa urefu gani desmodium?
Desmodium inategemea vile shamba pia iko na vile mnatengeza shamba yako. Kama shamba sio mzuri itakuwa fupi kidogo, lakini kama shamba ni mzuri itakuja juu. Inategemea vile shamba iko. Lakini ikiwa juu sana unaweza kukata kidogo zile zinafunika mahindi ndio upate namna ya kupalilia mguu ya mahindi.
Hebu basi tuangalie namna shamba lako linavyoweza kugeuzwa kuwa la manufaa kwa kutumia nyasi za desmodium na nepia au brachiaria kwa push-pull kama shamba la Victor. Kwanza, fyeka na andaa shamba lako wakati wa kiangazi. Mbegu za mkunde wa desmodium ni ndogo, kwa hivyo vipandwe kwa udongo laini bila madonge. Pima na weka alama kwenye shamba lako la push-pull kama mita 50 kwa 50. Kama unapangia shamba kubwa la push-pull, basi gawa shamba lako kwa makonde ya 50 kwa 50. ICIPE inapendekeza kupanda mishororo mitatu ya nyasi za nepia au brachiaria kuzunguka mipaka ya shamba la mahindi. Uwekaji alama na kuacha nafasi ni muhimu, na nyasi za nepia au brachiaria zinapaswa kupandwa sentimita 75 kati ya mishororo na sentimita 50 kati ya nyasi za nepia au mimea brachiaria katika mshororo. Hakikisha mahindi yana umbali wa sentimita 1 kutoka kwenye mshororo wa ndani wa nepia au brachiaria. Na kumbuka, kupalilia katikati ya nyasi za desmodium na mahindi ni muhimu sana. Kwa shamba lake, Victor na sehemu mbili zilizokaribiana. Shamba moja ni la push-pull na nyingine halina. Hajaamua kuweka sehemu zote mbili push-pull, ilhali eneo lote ni tofauti ukilinganisha uvamizi wa wadudu. Sasa kama wewe mkulima wa push-pull, hebu tuambie sasa umeona manufaa gani?
We push pull imenisaidia ndugu yangu. Hivi viwavi ama hawa wadudu wanaharibu waharibifu. Siku hizi sioni kwa hii shamba ya push pull. Sijaona hata mmea moja ikiathirika. Kwanza nilipanda ile mahindi pale chini.
Aha.
Ilipofika karibu na pita magoti ile mahindi ya chini nililia.
Sasa ulilia kwa nini?
Kuona nimeona viwazi zimeingia kwa shamba.
Viwavi. Aha.
Na ziliingia kwa wingi mpaka nikajua mara sitapata matokeo mazuri kwa shamba.
Ukaona tu ulie.
Nililia.
Kwa hivyo wewe hata hutaki kutazama pande ile.
Huko ilinichukiza. Ile tu ni shamba yangu naona, lakini huko ile harvest huko mara hii haitakuwa kawaida.
Ile inakuchukia. Ile ni pande ya machozi, hutaki kuangalia pande hiyo.
Cause kawaida mahindi ile imetoka vizuri kuanzia chini, unapata mahindi kiasi mzuri, ukiangalia unafurahi. Na ile imefinywa na viwavi, Ni mahindi unapata kitu kidogo, ile haina afya.
Kwa hivyo hata kwa soko haitakikani huko.
Haina ladha kwa soko. Lakini hapa hii kuna matokeo mazuri, hata mahindi yenyewe unafurahia, ukipeka kwa soko unafurahia. Ya pili ni kwamba kwanza kuna hii ugonjwa unaitwa striga weed.
Striga. Kwa ile striga.
Imemaliza. Kwekwe. Imemaliza kabisa siku hizi haiko kwa shamba yangu.
Aha.
Alafu ya tatu, mimi ni mkulima wa ng'ombe. Mimi nimeweka ng'ombe za gredi za maziwa. Napata chakula kamili ukitumia desmodium na hii napier grass, maziwa inakuwa mingi zaidi kuliko napier peke yake.
Ukilinganisha kipato cha maziwa wakati unampatia ng'ombe wako Desmodium na bila kumpatia Desmodium, unaona huo
Iko tofauti kubwa. Iko tofauti kubwa.
maziwa inaongezeka.
Kama ulikuwa unapata lita 8, sikio utapata 9 nenda 10. Unaona tu mara moja tap.
Kazi nzuri sana, kazi nzuri, asante.
Nimeshukuru. Asante.
Kama hutaki kilio katika shamba lako, tafadhali wasiliana na iShamba kwa taarifa zaidi. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno join liende kwa nambari 21606.
Hii ni habari nzuri sana kwa ajili ya Victoria na majirani wake, na tunatumaini wataweza kuyaweka kwenye matendo. Victoria, hii yote ni kwekwe.
Sio kwekwe. Hizi ni ndengu.
Hii, unajua ni ngumu sana kujua ndengu iko wapi, kwekwe ni gani. Na hii kwekwe wewe unatoa namna gani?
Huwa tunalima tukitumia jembe, saa zingine tunang'oa tukitumia mikono.
Basi wacha nikwambie leo kuna bahati. Mtaalamu wetu yuko tayari kukuongelesha na kukufunza jinsi ambavyo unaweza kudhibiti hii kwekwe. Uko tayari?
Niko tayari.
Aya, twende tukutane naye.
Aya.
Baada ya kuona jinsi Victoria na wakulima wengine kama yeye wanavyopambana kudhibiti kwekwe kwenye mashamba yao kwa ajili ya mvua, tunaona ni muhimu Victoria ajue na kuelewa jinsi ya kuweka shamba lake likiwa safi na bila kwekwe. Kupuliza mara kwa mara na viua kwekwe ni uzoefu mzuri kutumia. Eric Kiongo ni mtaalamu wa kilimo biashara na afisa wa nyanjani kutoka Pafid, na amefika hapa kumwonyesha Victoria njia nzuri ya kuboresha au kukabiliana na magugu au kwekwe. Eric, sasa hii hapa ndio shamba ya Victoria ya ndengu.
Yes. Ndio.
Waonaje hii shamba?
Kwa kweli kwa upande wa mimea aliyopanda amejaribu, lakini kwa upande wa kwekwe kwa shamba ni mbaya sana. Hata ukiona majani yenyewe yana afya kushinda mmea.
Victoria, nini ilifanyika?
Tulipalilia mara ya kwanza.
Naam.
Alafu mvua ikaanza kunyesha kila siku, kila siku, na huwezi enda palilia kama kunanyesha. Kwa hivyo tulikuwa tu tunangojea mvua iishe tuingie, na bado mvua inaendelea kunyesha.
Kweli. Na bado mvua inaendelea kunyesha. Eric, tusaidie tafadhali.
Ya, unajua Victoria, mkulima siku zote lazima awe na visababu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba ni tatizo ambalo tunaweza kulidhibiti. Ungekuwa umetumia madawa ya kuua kwekwe, haungekuwa na ile tatizo, ungekuwa tu umekaa nyumbani kwa amani.
Tunaweza kutusaidia ama kutuonyesha jinsi ya kudhibiti kwekwe?
Ndio maana niko hapa ili niweze kuwapatia huo msaada.
Tunaweza enda saizi?
Ya, twende tukawafundishe.
Hai, twendeni.
Yeah.
Sasa mi naona mabomba hapa.
Ndio.
Kwangu mimi ni sawa ama kuna tofauti?
Yako sawa kwa sababu shughuli zao zinafanana na zinaweza kufanya shughuli sawa. Lakini tofauti tu ni nozzle unaiona hapa na hii unaiona hapa. Hiyo ndio inaonyesha tofauti ya kazi ya haya mabomba.
Aha. Sasa nikija kwako Victoria, wewe unatumia bomba yako kwa mimea peke yake ama pia kwa wanyama?
Kwa mimea na kwa wanyama.
Eric, ni sawa hivyo?
Ndio, ni sawa na pia si sawa. Ni sawa kwa sababu wakulima wetu wengi si wale ambao wana uwezo wa kununua bomba ya kushughulikia mifugo na bomba ingine ya kushughulikia mimea.
Kweli.
So tunawaruhusu kutumia bomba hilo moja, lakini tunasisitiza ahakikishe baada ya matumizi ya hilo bomba ameiosha vizuri ipasavyo.
Imekuwa safi kabisa.
Safi kabisa, ndio. So kile kitu nitafanya, nitajaribu kuelezea utaratibu wa hii pampu inavyofanya kazi, lakini kabla ya hayo yote huwa tunapenda kushauri wakulima wao wamevaa mavazi ya kuwakinga na hii sumu kuingia kwa mwili.
Yaani kuna mavazi rasmi ya kuvaa?
Ndio, kuna mavazi rasmi, tunapenda mkulima awe amejikinga asiweze kupata madhara ya hizi dawa.
Haya basi tuonyeshe.
Sasa wacha nikimbie nivae hayo mavazi yangu, alafu nije twende tusome pamoja.
Naam. Haya.
Asante.
Hey!
Eric, yani huyu ni wewe.
Nimefika. Ndio mimi sasa.
Ha, wapendeza.
Napendeza na ninajipenda.
Victoria, unaonaje?
Ako poa.
Hey, ako poa.
Ndio.
Hey, tuendelee.
Yes. Ya kwanza kabisa sisi kama PAFID tunapenda kusisitiza wakulima wetu ni vizuri watumie protective equipments kwa ajili ya kunyunyiza dawa. Wajikinge, afya zao ni za muhimu kwanza.
Naam.
Ndio maana tunasisitiza uwe na goggles, uwe na gloves, uwe na coveralls na uwe na gumboots.
Na mimi niko na swali.
Ndio.
Sasa mimi naona hii longi imeenda ikafunika mpaka gumboot. Mbona longi isiingie ndani ya gumboot?
Ikiingia ndani ya gumboot, unapokuwa unapiga dawa, unanyunyiza dawa, ile dawa na maji maji yakiingia, yataingia ndani ya miguu yako na bado itagusa ngozi yako na itakuletea madhara, na hatutaki upate madhara.
Naam. Aha.
Sawa sawa?
Victoria, umeonaje?
Yeah.
Ako poa.
Unaona ni vizuri na vyema kuwa na kuvaa kinga?
Ni vizuri kuvaa. Yeah.
Tukija kwenye pump, tulikuwa tumekuelezea kuhusu mambo ya nozzles, na nozzles nilikwambia ziko aina tatu.
Kweli.
Kuna ya kwanza inaitwa holocon ambayo ndio hii hapa. Ya pili ni deflector nozzle na hii inaitwa reflex nozzle.
Na tofauti yao ni nini?
Tofauti yao ni katika ile kazi inayofanya.
Aha. Kwa kila aina ya wadudu na magonjwa, vinakuja vipulizi vya kila aina au tofauti ambayo PAFID wanasema ni muhimu sana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Kipulizi chenye shimo kama mrija au cone nozzle kinatumika kwa hali nyingi. Tumia kipulizo hiki unapopuliza kukinga mimea yako kutokana na magonjwa, kuua wadudu wa kawaida kama vidakuri na kupulizia mifugo dhidi ya kupe. Kipulizi cha mashimoshimo kama kichungi au flat fan nozzle. Tumia kipulizo hiki kupulizia baadhi ya kwekwe na haitadhuru mimea yako. Unaweza pia kuitumia kupulizia viuadudu. Kipulizi cha kupinda au kuelekeza, yani reflex nozzle. Tumia kipulizo hiki kuua viua kwekwe na viua kuvu. Kemikali hizi lazima zipenye kwenye mmea ili kufanya kazi vizuri.
Tuko hapa ili kumwonyesha mkulima wetu na wakulima wote wale ambao wanatoka ile eneo kwamba ni vizuri kumaliza tatizo la kwekwe lile tuliloliona shambani kwake kuanzia mapema wakati tunatayarisha shamba. So tumalize ikwekwe alafu aanze maandalizi ya shamba lake.
Kwa hivyo hii inafanywa kabla ya kupanda.
Ndio, hii inafanywa kabla ya kupanda, alafu baada ya hapo anapanda na mimea yake itapanda na afya bila usumbufu wa kwekwe.
Victor ana shamba lingine ambapo angependa kupanda mazao mengine. Eric anapendekeza tupulize kutumia viuakwekwe au viuatilifu visivyochagua au kubagua vinavyotumika kabla ya kupanda, kwa kawaida masiku kadhaa kabla ya kupanda. Sasa Victoria, umeona kazi jinsi ambavyo imeendelea.
Ehe. Nimeona.
Umeona kama jinsi ambavyo Eric anafanya na mafunzo ambayo amekupa, unaweza kuyazingatia?
Nitayazingatia. Kutoka leo tutakuwa tukifanya vile tumeona Eric akifanya.
Aha.
Na hiyo itakuwa mzuri kwetu, kazi rahisi na hatutasumbuka sana.
Aha, Eric, sasa kwa mara ya mwisho unaweza kuambia nini wakulima wetu pamoja na Victoria hapa?
Yes. Ndio. Kwanza ni vizuri ujue ni herbicide gani inafaa kwa kwekwe ile kwa shamba yako. Ya pili, lazima avae mavazi ya kujikinga kabla ya kupiga dawa yote shambani.
Asante sana Eric, sina ya ziada ya kuongeza.
Karibu. Asante.
Asanteni sana.
Nimefurahi.
Kwa hivyo, kumbuka kupata viuakwekwe sahihi. Sasa Victoria, Shamba Shape Up imetembelea shamba yako. Nini utakuwa unakaa ukikumbuka?
Yale mafunzo mmenifunza yote nitazingatia
Na
Haya basi, tumekuja hapa, tumejionea, tumefanya kazi na wewe na tunatarajia kwamba tumeacha ukiwa shaped up.
kabisa.
Haya basi, Karo,
sisi Victoria, kazi yetu hapa imekwisha. Kwa hivyo tutakutana tena katika shamba nyingine.
shamba lingine.